Front Page Recap Zanzibar Leo limeandika Dr. Samia, tutafanya tathmini mapendekezo tume maboresho ya kodi. Zaidi ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Nyingine ni China kutoa msaada wa kibinadamu Mashariki ya Kati, ipo kunako ukurasa wa 8. Dr. Mwinyi, ukusanyaji kodi msingi mkubwa wa maendeleo, ni nyingine ambayo unaipata kupitia gazeti hili. Serikali yatenga 2 bilioni fidia waliopisha miradi ujenzi Fumba. SMZ yaitaka PSSSF kuwekeza Zanzibar. Gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, limeandika Samia, kodi zisipendelee wala kukandamiza watu, asisitiza haki, usawa, ulipaji kodi, asema tunapaswa kuvua gamba la malalamiko ya kodi na kuanza upya. Zaidi ni katika ukurasa wa 4. TRA kuweka utaratibu mpya vibali vya kuingiza mafuta. Balozi China nchini atembelea Rukwa. Watuhumiwa 77 wa uhalifu watiwa mbaroni. Taarifa nyingine kupitia gazeti hili ni biashara ya kaboni, malengo ya serikali kukuza uchumi. Wizara ya Fedha yaendelea na uchambuzi wa bajeti. Lebanon yaomba mazungumzo na Israel. Hii ipo kwenye ukurasa wa 19. Lakini pia taarifa nyingine ni tujiepushe na matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii. Mwananchi Tanzania limeandika suluhu kero za kodi, tume ya Balozi Sefue yabaini kasoro zinazoathiri walipa kodi na mazingira ya uwekezaji, yaja na mapendekezo kibao ya kufumua mfumo mzima, yataka TRA iitwe TRS, maofisa wa kodi wabanwe. Rais Samia asema ni kujivua gamba kero za walipa kodi kumalizwa. Zaidi ni katika ukurasa wa pili na watatu wa gazeti hili. Aliyemuua mwanaye akisaka utajiri sasa kunyongwa. Lakini maridhiano yasiwe kikwazo mchakato katiba mpya. Radi yakatisha uhai wanafunzi watatu Dar es Salaam. Zaidi ni katika ukurasa wa 3. Kiasi kasi saratani ya utumbo mpana yashtua sababu zake hadharani. Na SMZ ya mwaga ajira 1300 kwa kada ya afya. Mkunyulia Traders ni wauzaji wa spare za pikipiki pamoja na spare za maguta. Ukitaka pikipiki za aina tofauti kama Haojue, Boxer, TVS au Hunter zinapatikana Mkunyulia Traders, lakini pia maguta aina ya Sinoray 250 Q7 nazo pia zinapatikana kwenye duka lao la Mkunyulia Traders ambalo linapatikana Ikwiriri, mtaa wa Mnada. Lakini pia Boran Volcano wanauza pembejeo tofauti za kilimo na pia zana mbalimbali za ufugaji, na hii ni kwa maduka yao yote ambayo yapo Kimanzichana, yapo Bungu, Kibiti pamoja na halmashauri ya mji wa Rufiji ama mkoa wa kipolisi Rufiji. Na kamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, taarifa kubwa ni kodi zisizoumiza. Rais Samia Suluhu Hassan aagiza mageuzi ya mfumo wa kodi, akisisitiza kodi ya haki isiyokandamiza wala kupendelea. Tume yaja na mapendekezo 284 ya maboresho. Habari hii kiundani unaipata kunako ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Wajane wajinyonga, wengine wauawa kisa haki ya mirathi. Mabilioni mikopo ya 10% hatarini kupotea, serikali yataka orodha ya wadaiwa wote, ni katika ukurasa wa 3. Wanafunzi watatu wafa kwa kupigwa na radi shuleni. Viongozi wa Iran wazidi kuuawa, Ulaya NATO waigomea Marekani. Baadhi ya viongozi wa Iran waliouawa ni pamoja na Ayatollah Ali Khamenei, lakini yuko Aziz Nasir Zadeh, yuko Abdurrahim Musavi, yuko Ali Larijani pamoja na Ismail Khatib. Zaidi taarifa hii unaipata kunako ukurasa wa 19 wa gazeti la Nipashe. Na kamata gazeti la Uhuru, ukweli daima, kubwa ni subira muhimu, mageuzi ya kodi ni moja kati ya taarifa, sambamba na habari picha ambayo ipo ikimwonyesha Rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Radi yaua wanafunzi da Wawili walazwa hospitali baada ya kujeruhiwa, TMA yaelimisha. Zaidi ni katika ukurasa wa tatu. Nyingine ni Mutafungwa awataka polisi kusikiliza kero za wananchi. Taarifa nyingine kupitia gazeti hili ni aliyelalamika kwa Mwigulu arudishiwa shamba lake. Jaribio la kumbaka bibi mwenye miaka 75 la mtupa jela siku 10,950. Zaidi taarifa hiyo unaipata kunako ukurasa wa 19 wa gazeti la Uhuru. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, limeandika mfumo wa kodi kufumuliwa, Samia ataka ukamilike kabla hajaondoka madarakani, falsafa ya 4R kutumika, sheria ya PPP kurekebishwa. Zaidi ni katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo. TANROADS, hakuna barabara mwendokasi Kimara Kibaha. Nyingine ni tume yaja na mapendekezo yamo ya sheria kufutwa, TRA kubadilishwa iwe taasisi. Zaidi ni katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo. Radi ya ua wanafunzi watatu da ni moja kati ya taarifa ambayo ipo humu, lakini pia TANESCO yatuma ndege nyuki kukagua njia za umeme. Hii ipo kunako ukurasa wa tatu. Arejeshewa nyumba iliyoporwa na mpangaji. Ndani ya gazeti la Habari Leo taarifa hiyo unakutana nayo. Yanga yaanza mapema, TRA yaitibulia, Prince Dube azua hofu. Zaidi ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hii, na hii ni baada ya sare ya walioipata katika mchezo wao wa ligi kuu bara jana. Sarakasi za CAF AFCON ni nyingine ambayo inapatikana kupitia gazeti la Mwanaspoti. Uamuzi wa kuipokonya Senegal ubingwa wa kombe la mataifa Afrika AFCON 2025 na kukabidhiwa Morocco zikiwa zimepita takriban siku 58 umepokewa kwa hisia tofauti na wadau wa soka barani. Zaidi ni katika ukurasa wa 20. EPL kinyonge mabingwa Ulaya. Zanzibar kunani ni nyingine. Mshale umesimama mechi zote leo Alhamisi saa 10 kamili za jioni ni Simba dhidi ya Pamba, lakini pia Mashujaa watakiwasha na Azam. Na kule kunako Europa League leo Alhamisi, Aston Villa dhidi ya Lille, mechi itapigwa Villa Park Stadium na ni saa 5 kamili za usiku. Shout out kwa D Maige Outfit and Style, wana kodi za aina tofauti tofauti, kutaka nguo za watoto wakubwa, wanawake, wanaume, na sikukuu hii kuna punguzo maalum. Lakini pia Gent Bila Store nao pia wanazo pamba za aina tofauti na wanakukaribisha sana mteja wao ufike pale uweze kujichukulia kodi za aina tofauti kwa ajili ya sikukuu na pia mitoko mingineo. Ni Front Page Recap, mimi naitwa Kuddoz.